Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Aziz Ki amuumbua vibaya Hamisa Mobetto. Tuliweza kuona Hamisa Mobetto alikuwa anamdhihaki sana Aziz Ki na kumwambia kwamba hataki kabisa tena kumuona katika maisha yake, lakini kuna mambo kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa tofauti mpaka kupelekea ndugu yetu Hamisa Mobetto kuweza kupiga goti chini na kuweza kumuomba radhi Aziz Ki. Sasa kwa upande wa Aziz Ki, yeye hakutaka kabisa kuweza kusikia chochote kutoka kwa dada yetu ambaye ni Hamisa Mobetto, na hii ni kutokana na dharau ambazo alizoweza kuzifanya bibi Hamisa Mobetto. Ni kitu gani ambacho kilichomfanya kaka yetu aachane na haya yote ambayo yanayoendelea? Ni kwamba aliweza kudai na kusema kwamba Hamisa Mobetto amekuwa moja kati ya mtu ambaye anatamani kuweza kuona kila kitu kwa upande wake kinakwenda sawa kama vile ambavyo anavyotamani yeye, na hana nguvu ya kuweza kumsikiliza mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Na pia tumeweza kuona ni namna gani ambavyo mambo yanavyozidi kuwa kwa kasi, na aliweza kueleza na kusema kwamba mimi binafsi natamani kuweza kujua na kugundua ni namna gani mambo yanavyobadilika kila siku, lakini nashindwa. Lakini leo hii nataka niwajulishe kitu kimoja ambacho msichoweza kukijua na natamani muweze kukijua zaidi kuhusiana na haya yote. Na leo hii nataka niwaambie Hamisa Mobetto sio mwanamke wa kuoa, na ndio maana mara zote amekuwa mwanamke ambaye anatamani kuweza kuona watu wengine wakipitia katika matatizo, katika changamoto nyingi, lakini uhalisia ni kwamba Hamisa Mobetto amekuwa mwanamke ambaye anatamani kuweza kuona kila siku maisha yangu yanakuwa katika migogoro, na mara zote nimekuwa nikiongea sana kwenye hili, lakini watu wamekuwa hawanichukulii maanani. Lakini leo hii nataka niwajulishe kwamba nimevumilia mambo mengi na ya kutosha, mengine yanachukiza na nashindwa kabisa kuweza kulielezea hili, lakini wacha ninene kitu ambacho kimekuwa kikinikwaza na kunihuzunisha kila siku. Amekuwa akinifanya kama mtumwa wake katika maisha yake yote, jambo ambalo mimi binafsi limekuwa likinikwaza na kunikera, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakwenda kuwa sawa. E bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani kufanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media.